Na sasa mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo wenyeji wa wadi ya Bukhayo ya Kati katika eneo bunge la Nambale wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mhisani mmoja kujitolea na kuleta madawa na vifaa muhimu vya kusaidia katika huduma za afya kwenye zahanati ya Bukadami. Kutoka kaunti ya Busia anakamilisha taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala.
Hii ni baada ya mwakilishi wa wodi hiyo Kasamani Egesa kutoa mwito kwa wahisani kuingilia kati ili kuwezesha zahanati hiyo kuhudumia wananchi ambao wamekuwa wakitembea kwa muda mrefu kutafuta huduma za matibabu. Kulingana na mhisani huyo Brenda Amoite, mzaliwa wa wodi hiyo ambaye kwa sasa anaishi Marekani, lengo kuu la msaada huo ni kurejesha katika jamii, mbali na kusaidia wenyeji kupata huduma za matibabu kwa karibu.
Nimeleta msaada wa madawa na ni madawa assorted ya kutibu magonjwa yote kutoka kwa watoto mpaka watu wazima. So nilijadiliana na MCA wa hapa, akaniambia kwamba hii clinic ilikuwa inafunguliwa lakini haikukuwa na dawa zozote. Sasa mimi nikaungana na marafiki zangu kule US, tukasaidiana na wakanituma na nikaleta hii msaada hapa.
Akiongea na kituo hiki wakati wa kupeana vifaa hivyo, mbali na kutoa mafunzo ya afya kwa wenyeji wa eneo hilo kupitia kwa maafisa wa hospitali ya kibinafsi ya Elgon View, muhisani huyo amesema kwa madawa hayo yamenuia kutibu na kupima magonjwa ya kawaida ambayo yamekuwa yakikumba wenyeji wa eneo hilo.
Magonjwa mengi ambao waliniambia wanatibu hapa ni malaria sana sana, watoto wadogo na hypertension na sukari. Madawa haya yalikuwa ni assorted, kwa hivyo yatatibu magonjwa tofauti. Yamenigharimu Kenya shillings 150,000. Kwa hivyo kuna madawa na kuna pia wound care supplies ambazo zimetoka kule Amerika, na kuna pia mashini za pressure, mashini za kupima sukari, ya temperature, kupima oxygen. Hii ni mwanzo tu, kwa sababu ndo clinic imefunguliwa, kwa hivyo ni mwanzo tu. Sasa mimi mwenyewe niliona nije nione hali vile iko kwenye clinic, lakini nimeona ni kwamba ni kitu naweza kuendelea kufanya.
Aidha, Amoite ametoa changamoto kwa wahisani wengine kuiga mfano huo.
I would like to say you don't have to have much to give. Giving is from the heart. Hata mimi mwenyewe sina, lakini ni kujitolea tu, eh?
Ni mwanzo wa reach out yetu kwa community na tunataka kuendeleza hii program far and wide because mahitaji ya healthcare ni mengi.
Kwa mujibu wa mwakilishi wa wodi hiyo Kasamani Egesa, msaada huo ni afueni kubwa zaidi kwa wenyeji wa wodi hiyo na eneo bunge la Nambale kwa jumla, haswa kina mama na wazee ambao wanakabiliwa na magonjwa sugu yakiwemo kisukari na shinikizo la damu.
Afya katika Kenya iko na changamoto kubwa sana, hasa kwa nchi zenye ziko huku pande ya chini ya bahari kama Busia. Kuna vitu kama malaria ambayo iko juu sana. Kuna ugonjwa ya pressure ambayo inasumbua watu kweli. Kuna hizi lifestyle diseases ambazo zimeingia kwa watu, na unapata hata mashini ile vyombo ya kupima kujua ya kwamba huyu mtu ako na hii ugonjwa kwa wakati mzuri inakuwa na changamoto. Msaada na kuambia hapa kwa hii dispensary tutakuwa na uwezo wa kutibu watu kitambo hizo dawa zije ziishe, watu karibu 1500, na hiyo ni idadi kubwa sana ya kupata huduma kutoka kwa madawa zenye ambazo zitakuwa ziko tayari. Na tena pili, kumekuja kukakuwa changamoto sana katika nchi ya Kenya wakati corona ilikuja, ikakuwa imekula pesa nyingi ya afya, imeenda katika kumanage kucontrol corona. Sasa tukakuwa tuko na changamoto kwa hospitali kupata madawa ambayo yanatakana kutumika kwa wagonjwa ambao wanaenda.
Hata hivyo, mwakilishi huyo amefichua kuwa ameanzisha mikakati ya kuzungumza na wataalamu wa masuala ya afya ili kupata ufadhili zaidi. Hatua hiyo imepongezwa na mwenyekiti wa kamati ya kusimamia zahanati hiyo Tom Muyodi pamoja na baadhi ya wenyeji wa eneo hilo.
Huu mradi nina furaha sana, haya yote yenye MCA wetu Bwana Kasama na amefanya. Tulikuwa tunaenda muda mrefu sana kwa kutafuta matibabu, na furaha yangu Ukitoka hapo kwenda kwangu hata haiwezi ikafika quarter kilomita. Kwa hivyo niko na furaha sana kwa haya maendeleo katika area yangu hii ya Sibembe.
Tunamwombea mheshimiwa akae na huo moyo wa kutafuta wahisani ili waendelee kufanya mpangilio wakileta matibabu zaidi na hata kupanua hospitali yetu ili wale ambao wanaenda kwingine wakitafuta matibabu waweze kuyapata hapa karibu.
Hospitali hii ilipoanza imeanza katika hugumu sana, na wakati huu wanaingia ndani MCA kuwasiliana na dada wetu Brenda na wapate dawa ambayo wametuletea. Najua wagonjwa ambayo tuko nao wanaenda kupata nafuu na wanafuraha sana.
Idadi kubwa ya wenyeji wa eneo hili wanalazimika kwenda mwendo mrefu ili kutafuta huduma ya afya, na sasa msaada huu umewapiga jeki na watapokea matibabu katika zahanati hii. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Na mtazamaji, hii leo tu taifa la Kenya limejumuika na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha siku ya kutumia kinga dhidi ya mimba za mapema maarufu World Contraceptive Day. Na katika kaunti hii ya